Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, director wangu ni Mudi TZA. Na leo tumemtembelea Baby John Musamba. Baby John Musamba ana umri wa miaka 26. Alizaliwa huku jinsia yake ikiwa haitambuliki kama ni wa kike au wa kiume, inaitwa jinsia tata. Inawezekana umeshakutana na klipu yake akiwa anaomba kura mbele ya wajumbe kupitia mchakato wa kura za maoni UWT upande wa walemavu, huku akielezea dhamira yake ya kuenda bungeni kuwasemea wenye tatizo kama lake ambao wengi wamekuwa wakijificha au familia zao kuwaficha.
CCM oye! Kwa jina naitwa Baby John Musamba, ni mwanafunzi wa taaluma ya madawa katika elimu ya vyuo vya kati diploma. Namba yangu ni namba 2. Mimi nilizaliwa nikiwa mlemavu miaka 26 iliyopita. Nilizaliwa nikionekana la umbo kama la mwanamke, lakini ninavyosimama mbele yenu hapa siwezi nikajitafsiri kama mama, kama dada au kama mtu yoyote, kwa sababu nilizaliwa sina jinsia ya kike wala sina jinsia ya kiume. Wamama, naomba nisaidie ili niweze kutoa watu wengine ambao kama sisi, wengine wanajificha, wananyanyaswa huko. Naomba mnisaidie wamama.
Asante.
Tumemtembelea Baby John hadi nyumbani kwa kaka yake mbele kidogo ya frame 10 Kivule jijini Dar es Salaam. Kikubwa zaidi ni kutaka kuyafahamu maisha yake kuanzia akiwa anazaliwa, ukuaji wake hadi sasa na nini kilimpelekea kufikia hatua ya kuamua kujiingiza kwenye siasa. Hii ni Ayo TV na Millard Ayo exclusive kutokea Kivule, tuko na Baby John. Karibu.
Kwanza kabisa nipende kutoa shukrani za dhati kwa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Yeye ndo aliyeruhusu kwamba sasa hivi ukiangalia katika hizi nafasi za chama kwamba hata kijana unaweza ukapewa nafasi na ukasimama na ukatetea kitu ambacho unastahili kutetea. Na kitu kingine tena nipende kumshukuru daktari wangu ambaye yeye ndo alitoa wazo hili kwamba itakapofikia umri fulani itabidi kulingana na shida ambayo nilizaliwa nayo itabidi ninyanyuke nichukue nafasi ili nikaweze kuwakilisha wengine. Na pia napenda kushukuru wazazi wangu, baba yangu na mama yangu, akiwepo na kaka yangu yule pale ambaye ndo ananisimamia katika mambo mengi, na ndugu zangu wote, kwa sababu sisi kwanza kwetu tumezaliwa watano, mimi nikiwa kama mtoto wa mwisho. Iwapo nitapewa nafasi ya
Kabla tujaenda huko, ulisema daktari pia alikushauri hilo wakati alikuwa anakuambia nini hasa kwamba angetamani uende bungeni ili ukazungumze na ukawatetea watu kuhusiana na hili?
Ili nikaibua watu ambao wenye shida waliozaliwa na tafsiri kama ya kwangu mimi hivi nilivyo. Maana kuna wengine wanajificha, wengine hawataki hata kusema. Kwa hiyo mimi sasa nakataa huo uaminifu ambao wanauamini wao kwamba hao watu hawatakiwa wajifiche. Ni bora wakatoka ili serikali ikatambua tu kwamba hawa watu wapo na wanatakiwa kufanyiwa huduma hizi kwa kipindi hichi, labda kuanzia vile mtu anavyokuwa mdogo afuatiliwe. Maana huwezi ukatoa maamuzi ya mtu kufuatiliwa wakati kabla bado hajakuwa afike katika ule umri wa kupevuka tukatambua kwamba anadondokea upande huu au upande huu. Ndio kitu hicho kilichonivuta mimi zaidi.
Kidogo tuko fupi tufahamishe kuhusiana na hilo tatizo lako na lilivyo na hata namna ambavyo daktari analizungumzia kitaalamu.
Tatizo langu mimi lilivyo ni kwamba nilizaliwa na kukuzwa kama mdada ama mwanamke. Unajua mtu yote anaweza akaitwa dada, mtu yote anaweza akaitwa mwanamke, lakini kwa jinsi mimi nilivyo siwezi nikaitwa mama wala siwezi nikaitwa baba, kwa sababu sina vitu ambavyo vitanifanya mimi niweze kuitwa mama au sina vitu ambavyo vitanifanya mimi niweze kuitwa baba. Kwa kifupi ni hivyo, ila kwa maelezo zaidi endapo nitakuwa na daktari wangu siku atatoa maelezo ya kibiolojia zaidi kuhusiana na hii hali ambayo mimi ninayo.
Ndio. Lakini ulizaliwa kwa hivyo.
Nilizaliwa nikiwa hivyo.
Na kwa mujibu wa daktari umezungumza kitu kizuri sana kwamba yawezekana wako wengine ambao wanajificha, lakini yako mambo ambayo serikali pengine ingefahamu ingesaidia hata watu kabla bado hawajafikia kupevuka na vitu vingine. Wewe daktari ulivyozungumza naye mwanzoni kabisa walichelewa kufanya labda kama kuna swala la upasuaji na nini. Nakumbuka juzi tulikuwa Morogoro kulikuwa na mtoto mwenye shida kama hiyo, lakini baadaye ilichukuliwa kaenda Muhimbili na vitu kama hivyo.
Kuhusu swala la upasuaji hapo ningependa kumshukuru babangu kwa sababu yeye hakutaka hiyo hali itokee, kwa sababu pia yeye ni mtu wa afya katika upande wa taaluma ya madawa. Hakutaka hiyo hali itokee, alikuwa anapenda kwenda kuchukua ushauri kwa madaktari ambao kwa kipindi hicho nilivyozaliwa pale Amana, kwa kipindi hicho akawa anachukua ushauri. Baada ya mimi kuzaliwa Amana, walipata kama taharuki fulani hivi, walishindwa kutambua huyu mtoto tutamweka katika kundi gani. Nikachukuliwa nikapelekwa Muhimbili, nikafanywa vipimo, nikachukuliwa hizi gland huku kupima kuangalia kwamba nitakuwa labda na homoni za kike ama za kiume.
Hakukuwa na jinsia kabisa.
Yaani haikuwepo.
Ni flat au pengine kulikuwa na kiashiria au alama
Kuna kiashiria tu cha nafasi ya kuweza kupata haja ndogo basi.
Kwa hiyo alifika Muhimbili.
Tulipofika Muhimbili kulikuwa na daktari alikuwa anaitwa Dr. Simba kwa mujibu wa babangu, maana mimi yeye ndo alikuwa ananisimulia walivyokuwa wanapita pita katika njia zao kuangalia watapata utatuzi labda. Kulikuwa na Dr. Simba kwa kipindi hicho, sijawahi kumfahamu. Ila kwa maelezo yake yeye anasema kwamba alikuwa anapatikana Mtongani kwa Azizi Ali, ila alikuwa anafanya kazi Muhimbili. Yeye ndo akanichukua pale hizi glands huku ili kuangalia kwamba homoni zangu zitakuwa zinadondokea kwa upande wa mwanamke jinsia ke ama jinsia me. Lakini kwa kipindi hicho hawakuweza kufanya uamuzi wa kufanya operation kwa sababu kwanza hata mimi ninachosimamia ndio hicho. Mtu asifanyiwe operation kabla haijajulikana anadondokea katika kundi gani. Unaweza ukamzuru mtu labda akija kukua, yani biology yenyewe itasimama tu, biolojia yenyewe itasimama, itasema huyu anadondokea upande huu, kwa sababu atachekiwa kama ana vitu vinavyo viashiria vinavyomsaidia adondokea upande wa mwanaume, basi atapelekwa huko. Kama ana viashiria ambavyo vinamsaidia adondokea upande wa mwanamke, basi atapelekwa huko.
Okay. Kwa hiyo na wewe baadaye ulienda Muhimbili na grants zilizochukuliwa ilionekana kwamba unadondokea upande gani?
Mimi zilichukuliwa, lakini wao pia walikuwa wanashindwa kutoa majibu, ila nilivyofika ilikuwa mwaka 2014, kwa maana sasa hivi nina miaka 26.
Mwaka
Nimezaliwa tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 1994. Kipindi nilivyofika 2014 ndio nilipata ufumbuzi wa mwisho kwa huyu daktari wangu ambaye ndio ni kama mentor wangu kwa sasa hivi. Vitu vingi yeye ndio waga ananishauri, ananiongoza. Nilipimwa nikaonekana kwa upande wa mwanamke sina viungo vyovyote kwa ndani ambavyo vitanisaidia nisimame kama mama, na kwa upande wa mwanaume vivyo hivyo. Kwa hiyo sasa mimi nitabaki kuishi mimi kama mimi tu, kwa sababu niko hivyo na hii hali nilishaikubali, nitaishi tu hivyo. Lakini nataka tu ningepewa nafasi, ningesimama bungeni, ningeomba serikali ingeliangalia hili swala likapitishwa likajadiliwa kama mswada, kwa sababu watu kama hawa wapo, ila watu wanachukulia kama laana. Kama mimi kipindi cha nyuma hicho nilishai kupata changamoto nyingi tu, nilibatizwa majina mengi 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 kwa ajili ya hii hali.
Wakati unakuwa kwa mtoto,
wakati nakuwa niko mtoto,
Pia watu wanaamini kwa wakiamini ni laana, hayo majina yalikuwa sio mazuri.
Laana, jike dume, yani majina kibao kibao, kwa sababu wao walikuwa hawajui kwa undani. Ila sasa unajua katika hali ya kawaida huwezi ukasimama kila sehemu kwa sababu mtu kaongea, ili umpatie ile nafasi aelewe kwamba hivi na hivi na hivi, kwa sababu ilikuwa sio muda mwafaka wa kuongea.
Lakini so far mambo yamekuwa vizuri, unakuwa vizuri na ukiachilia kila kitu kiko sawa, sio kwamba unakuwa unaugua unafanya nini.
Yaani siumwi kiutendaji, hainiletei shida, siumwi wala hainifanyii chochote, lakini niliona ni bora sasa nikawa wazi, kwa sababu nitaishi hivi kama lini? Sisi ni binadamu na tunaishi kwenye jamii, tunachangamana. Nitaenda kazini, mimi ni mtaaluma wa madawa lakini bado nipo shule. Nitaenda kazini, nitakuwa nakaa na wenzangu, nitapata yale maswali ya kusumbuliwa, bwana wewe mbona uolewi hivyo vitu kama hivyo, Mbona una mpenzi?
Mbona una mpenzi?
Na hata shuleni, chuoni naposoma naulizwa na marafiki zangu wengine hata hawajui, pengine watatambua kwa ajili ya hizi video ambazo zinaenea sasa hivi mtandaoni.
Lakini wajua kwa nashangaa tunaona mpenzi ni.
Yani hawajui, yani mtu akiniuliza naambia ah, bwana mimi hivyo tu nimeamua tu kuishi tu hivyo. Ila kiundani simwambii chochote.
Lakini so far hakufanyia upasuaji wote.
Sikufanyia upasuaji wowote.
Ila tumebaki tu kialama cha kwa ajili ya kujisaidia kipo. Kwa hiyo fresh. Lakini hisia hamna kwamba unaweza kupata hisia za kimapenzi.
Hapana.
Usipati kabisa. Lakini nikiangalia mimi nikikuangalia mfano hivi kwa kama hivi tumekutana mara kwanza naona kama ni upande wa kike umekuwa sana. Au walivyoangalia hata kwa upande wa homoni, sio kwamba za kike zimezidi sana. Ukiachilia mbali kwa ndani kwamba via vya uzazi na nini.
Waliangalia, yani sema hapo sasa ndo nasema yani siku ambayo nitapata chance nikawa na daktari wangu huyo ndo atatoa maelezo kwa undani.
Itabidi tumtafute.
Ila mimi alinijibu tu hivyo kwa kuniambia kwamba hivi hivi na kuniridhisha, kunipa moyo, soma. Yani sasa kuanzia hapo 2014 ndo nikaanza nikawa hata sijali, kwa sababu hii hali hata huko nyuma ilinipelekea nikawa yani nasoma tu, mimi bwana, nikiangalia nikiwaza sifiki mwisho.
Lakini baadaye Mungu ameleta heri, umeanza sasa kuona umezoea yale umeona ya kawaida.
Nimeona tu kawaida.
Hongera sana sasa.
Asante.
Unasomea masuala haya ya udaktari.
Hapana, nasoma taaluma ya madawa.
Kwa nini hukujikita kwenye upande mwingine, uliamua kuchagua madawa? Na pengine hali yako iliyokuwa nayo ndio ilikufanya uamue kuingia kwenye madawa ili pengine usaidie.
Kipindi nilivyokuwa mdogo, kwanza mimi nilikuwa napendaga mambo ya fashion. Nilikuwa napendaga mambo ya umisi, hata nilivyokuwa nikicheza na wenzangu naigiza mambo ya umisi, natembea kama kimisi hivyo. Lakini sasa ikaenda nilivyokuja kujitambua nikasema hivi sasa nitaendaje kwenye umodo au kwenye umisi? Kule watu wanavalishwa. Mtu atanivalishaje labda atanionaje labda? Kuna muda mtu anavaa nguo kuinspire kuonyesha labda nguo za ufukweni, nitaonekanaje labda, nitavaaje, watanichukuliaje? Ila pia kitu kingine nilichokuwa napenda, nilikuwa napenda udaktari, lakini sasa kwa sababu ya changamoto nilizokuwa napitia, kunyanyapaliwa, kubatizwa majina ya ajabu, yani ilinivuruga kisaikolojia kwa kweli kwa kipindi hicho.
Na kwa ulikuwa unavaa nguo za sometimes za kike, za kiume zile.
Wala yani nilikuwa navaa, mama yangu alikuwa anajitahidi kwa kweli, ananivalisha tu nguo kawaida, nakaa kwenye makundi na watoto kawaida. Wengine ndio waliokuwa wanajitambua wakubwa kwangu, wakiniona wanashangaa, lakini sasa mimi nikawa nachukulia si utoto, afu mama alishaniambia nitakuja kupona, ili ile tu yani nisogeze niendelee tu kukua.
Safi sana. Na uko level gani sasa hivi?
Sasa hivi niko level ya diploma, namalizia semester ya kwanza. Semester ya pili nitaianza mwezi wa 10 na nitamaliza mwezi wa pili.
Chuo gani?
Royal Pharmaceutical Training Institute.
Okay. Au uko umejisitiri upande wa madawa zaidi?
Upande wa madawa.
Sawa. Siasa ukiachilia mbali kama ulivyosema, upenda rais alivyoruhusu nafasi ya watu kuingia huko na kufanya siasa kuingia. Lakini kwa mara kwanza ulikuwa ulijigundua lini kwamba una uwezo wa kuingia? Licha kwamba ulikuwa unatamani kuingia bungeni ukapusha mambo unayosema, lakini kuna ile siasa ndani yako. Kuna mwingine ukimuuliza kuhusu siasa haiji kabisa, haipo kwenye damu. Ulianza lini kujigundua kwamba una damu kidogo ya siasa?
Yaani mimi kwanza nimepata bahati kila nilipokuwa napitaga, yani sijui sasa kama ilikuwa ni tunu Mungu anaileta sijui. Kila nilipokuwa napita, nilipokuwa kuanzia sekondari nilipataga nafasi ya kuongoza darasa.
Monitor.
Nikatoka hapo.
Monitor sasa.
Montrose. Nikatoka hapo. Nilipofika level ya chuo hivi tena nikapataga nafasi ya kuongoza darasa mwaka wa kwanza na mwaka wa pili. Nikaachia pale mwaka wa pili kwa sababu katika hii taaluma ya madawa mwaka wa pili unakuwaga changamoto kidogo. Masomo ni machache lakini yana vitu vingi. Kwa hiyo inabidi ujibidishe usome kiasi kwamba yani hata kama ukipata labda tunaita supplementary vile iwe moja isiwe nyingi, lakini usome yani ile kwa bidii kwa sababu ule mwaka ni mgumu. Ukisoma alafu ukarudi nyuma kidogo unatia mawazo. Yani unaumiza kichwa.
Niambie hali ilivyokuwa siku unaenda sasa kuchukua fomu. Hivi ile mchakato wenu mnakuwa mnachukua fomu pia?
Tulichukua fomu walianzia tarehe 14 mpaka tarehe 17.
Ulichukua lini?
Nilichukua tarehe 15. Maana siku ya kwanza sikufahamu kwamba, maana nilikuwa najua tu kwa sababu mimi nyumbani tunapoishi ni Tabata Kimanga. Kwa hiyo nilikuwa najua tu ofisi za CCM ni zile za Ilala Boma. Nikaenda pale Ilala Boma nikamkuta mdada mmoja ambaye ni secretary wa pale, akaniambia watu wa viti maalum wanachukulia CCM mkoa Mnazi Mmoja pale ofisi za Lumumba. Basi hiyo tarehe 15 ndo nikaenda nikachukua fomu. Kwa kweli ilikuwa changamoto kwa sababu mtu unamwambia nimekuja kuchukua fomu kwa ajili ya ulemavu, anakuambia ulemavu, mbona wewe Tuone kama una ulemavu wowote. Ila namshukuru pia, yani sitaweza kumsahau na kumwacha nyuma, mama ambaye ni katibu wa pale wa UWT, Mama Grace Yaule, alinipokea kwa mikono miwili akiongozwa na sekretari wake Mama Asha, namtambua kwa jina kama la Mama Asha, na mwenyekiti wa UWT wanawake CCM mkoa Mama Dolos Kilave na wengine pia. Siwezi nikajua walishirikiana vipi, ila nashukuru uongozi ule wa CCM mkoa ulinipokea, ulichukulia tu tatizo kama yani ni kama la kwao, walichukua kile kiatu changu wakakivaa wao.
Kwa hiyo ulikuwa umeenda upande wa
Namshukuru wa UWT.
umoja wa wanawake kwenye
Kwa sababu nilienda katika upande wa UVCCM, yule mwenyekiti, I mean katibu, akaniambia huku hakuna fomu za ulemavu, kwa sababu hii kugombea ulemavu wanaopewa kipaumbele sana sana ni wanawake.
okay. Kwa ukaenda upande wa wanawake kule ukachukua na ulichukua upande wa ulemavu. Umoja wa wanawake lakini ulemavu.
Ulemavu.
Mlikuwa ngapi?
Tuliogombea tulikuwa 18.
Kwa upande wa ulemavu. Mlikuwa 18. Na ulipata kura ngapi?
Nilipata kura moja.
Wajumbe. Wajumbe sio watu wazuri. Nimeona unalia ile clip wewe unaomba unaelezea realist, alafu baadaye wote walilia, wengine wote walilia. Maana unaweza kuwa tumeona umelia kama wengine walilia zaidi yako.
Kiukweli kwa sababu nilikuwa pale mbele, siwezi nikajua, kwa sababu sisi tunakuwa huku mbele afu
Unakuwa na taharuki
wajumbe wanakuwa kule nyuma. Sasa sio rahisi kuona, yani tu ile hali ya kuona katika nanili mtazamo wa nyuso zao, mwingine anahuzunika, wengine wanakutafuta, wanatafuta namba zako, wanakwambia tuko pamoja hivyo.
sana.
Inaumiza kwa kweli, ni kitu ambacho kwa kawaida kukibeba sio rahisi.
Kwa hiyo baada ya kupambana nao kaomba kura, ni baadaye mchakato uliofika kwenye kura ukapata kura moja.
Nikapata kura moja
Sio mbaya. Na moja ulijitahidi sana.
sana, kwa sababu yani ndio ilikuwa ni mara ya kwanza.
Na baada ya kutoka pale ilipotangazwa matokeo na kura yako moja, kitu gani ambacho kilikuja kichwani mwako kwenye siasa? Ulikuwa umekata tamaa kwamba huwezi tena next time kujaribu, au bado unayo hamu ya kutamani kujaribu zaidi na siku moja uingie bungeni ili kile ambacho unatamani kukifikisha kwa jamii, kukifikisha bungeni, serikalini pia kiweze kufika?
Mimi sikukata tamaa. Kwanza cha kwanza nilivyokuwa naenda pale, sikuenda yani kusema kwamba naenda kwa lengo la kushinda. Mimi nilienda kwa lengo yani la kuongea kwanza, kama kuna vyombo ambavyo vinaweza kuniona, vitanisaidia, vitaona huyu mtu yupo, tutamtafuta, watapata labda stori yangu, habari yangu kwa undani zaidi, ili wao kama hivi nyie ayo wawakilishi wa ayo mlivyofika hapa, ili muweze kupata taarifa zangu kwa ufupi, na naamini zitafika, kwa sababu nchi yetu sasa hivi ni nchi ambayo inaangalia hata wanyonge.
Kama hivi sisi tulivyokuja.
Zitafika. Zitakapofika huko, serikali yenyewe itajadili, itapambanua kwamba huyu mtu tutamsaidia katika nanili gani hivyo. Lakini mimi nia yangu kubwa ni kusaidia watu, kwa sababu hata jana katika UW, katika kundi la Binti CCM nimeungwa katika makundi mawili, Binti CCM na UWT mkoa wa Dar es Salaam. Kuna mtu aliniambia mimi nina ndugu yangu kama wewe, lakini waga hataki tumseme kwamba ana shida kama hiyo, lakini yeye alichoniambia kwamba ndugu yake ana pande zote mbili, ana jinsia ya kike na jinsia ya kiume.
Kwa hiyo maana yake ni kama ni vitu kama vinachangamana, mwingine hana kabisa jinsia, mwingine ana jinsia yake na kiume.
Mwingine hana kabisa, mwingine anazo, mwingine anazo zote mbili, mmoja ndio inakuwa ina nguvu, nyingine ina nguvu. Lakini wote hao nitawapokea, kwa sababu nachokifanya sasa hivi mimi ni kutafuta, yani mimi nitakuwa kama hao ndio ndugu zangu sasa, kwa sababu nitakapowajua tutakuwa tunaishi kama kawaida. Na pendekezo langu ifikie kipindi serikali itambue na itunge mswada kwa ajili ya hawa watu.
Maalum, swala maalum kabisa.
Mswada maalum ili kusaidia kutetea hawa watu, yani jamii ione ni watu wa kawaida, wasinyanyasike.
Kama ilivyokuwa tu kwa maalbino wakati fulani kwamba sasa watu walikuwa mwanzo wanajificha ficha, lakini baadaye imekuwa ni kitu cha kawaida. Albino tena haijakuwa kitu big deal, sasa watu wanajitokeza. Na ulemavu wa mwingine pia, wako wengine ambao walikuwa wakati fulani mtu akiwa na mtoto mlemavu anamficha ndani, lakini tayari jamii imepata uelewa. Kwa hiyo natamani na huku pia nako watu waelewe.
Yani mimi sasa ni lengo langu ndio hilo, ni kuelimisha jamii, mimi nikiwa kama mfano bora pia mimi mwenyewe, kwa sababu kama nimeishi kwa kujificha kwa hiyo miaka yote, kama kulia nimelia sana, kama kuwaza nimewaza sana, hasa nimeenda nimeona haitasaidia.
Kuna NGO yote pengine kwa wakati huu au taasisi yote ambayo umesha kufanya nayo kazi kwa karibu katamani kukusaidia
Hapana, yani mimi mshauri wangu mkubwa alikuwa ni huyo Dr. Peter Joseph Tulwa Wangwe, ndo alikuwa ananisaidia, ananiongoza mpaka sasa hivi, ndo mentor wangu akishirikiana na kaka yangu pale, ndo mara nyingi walikuwa wananiongoza.
mpaka sasa hivi so far?
Mama, baba ni kunipa moyo, nikipita labda mtaani nimeambiwa hivi, nikirudi nikilalamika kwa baba, ananiambia mwanangu, wewe vumilia tu, itafika mwisho hivyo.
Lakini hata wewe mwenyewe pia umewahi kufikiria kwamba wakati mwingine baadaye ukishapata nafasi nzuri unaweza hata kuwa na NGO, foundation fulani ambayo itakuwa inajikita kwenye hilo?
Yaani hicho kitu nimekifikiria kwa sababu nitakapokuwa na yani ofisi iliyosajiliwa itanisaidia mimi hata wale watu kuvutika kuona kwamba hichi kitu kinaenda kuwa cha kawaida, kwa sababu kitakapofanyika tu hivi kiholela haiwezi kuleta picha kwamba hichi kitu ni cha kawaida. Inawezekana huyu mtu amefanya tu kwa ajili ya mambo ya kisiasa. Maana hata ukiangalia katika mitandao comment nyingi watu wanacheka, wanasema kwamba huyu itakuwa alifanya kwa kutafuta kiki za nini, za siasa.
Mimi mwenyewe nilipoipata mwanzoni sasa sema hii ni, lakini nikaiangalia kwa jicho la habari nikaona no, haiwezi kuwa kiki. Viko vitu unaweza kuifanyia kiki, lakini huwezi kwenda pale mbele ya watu ile. Alafu so far ukafanya hivyo wakati kuna watu media zilikuwa live pale. The end of the day mtu anaweza kufuatilia mtaani akijua sina. So naamini wengi waliamini hivyo, lakini ukiangalia kwa jicho fulani hivyo unajua yes, sio kiki, ni kitu serious.
Wengi waliamini hivyo. Yaani ni kitu serious kwa sababu kuna watu ambao nilisoma nao shule ya msingi, kwa sababu kama siku ya leo naona hii habari imesambaa sana, yaani wamenipigia simu wananiuliza, kweli baby wewe uko hivyo?
Yaani kuanzia jana, yani kijana ndio imeanza ya clip ilikuwa nadhani watu hawakuichukulia.
Naambia eh.
Kuanzia jana mimi nilipotumia hata mimi nikatoa tumeshashia hivi, naona ndio imeanza sana kwenda sana.
Na hii clip ilitolewa muda sema kwa sababu ya ili swala la mzee wetu aliyetangulia mbele zake mzee Mkapa liliingilia kati, basi
Ilikuwa karibu na uchaguzi wenu ule, ndio mchakato wenu.
yeye pia alipata umauti ulimpata wakati alikuwa akifuatilia uchaguzi wetu.
Akiangalia, nakumbuka hata sisi tulikuwa tunapost wakati ule uchaguzi wenu ndio ilikuwa habari kubwa, alafu baadaye sasa ilibidi tuachane nayo tudie kidogo na msiba. Sawa sawa. Nimefurahi sana by the way, nimefurahi kuzungumza na wewe. Mfano ukipata nafasi ya kupewa, maana mchakato bado unaendelea so far. Kikubwa hasa ungetamani, hata kama sio bungeni, ungetamani kitu gani upate ukisaidiwa, ama kitokea mdau akakusaidia, being serikali, iwe ni serikali, iwe mdau binafsi, taasisi, mashirika tofauti tofauti, ni kitu gani ungetamani zaidi? Hapa tumezungumzia foundation, kufikisha ujumbe zaidi, tumezungumzia unatamani kufika bungeni, lakini kikubwa hasa hamu yako kubwa ni ipi, ili unaamini ukipata hiyo platform itakusaidia sana kuifanya hii elimu iwafikie watu wengi, ili jambo lako, tatizo lako lionekane la kawaida, hata wengine wasiendelee kujificha?
Yaani mimi hamasa yangu kubwa na hamu yangu kubwa si lazima bungeni. Ndio maana mwanzo nikirejelea mwanzo nilisema kwamba mimi nilienda pale, yani ilikuwa kama ngoja unajua ile kusema kwamba sijasoma lakini subiri niingie kwenye huu mtihani. Unakuwa unafanya nini, safari moja uanzishe nyingine.
Safari moja anzishe nyingine.
Nitakapopata nafasi ya kuzungumzia hili swala, ningependa yani watu ambao wana, na sio ulemavu huu tu, yani ningependa yani kuchukua wigo mkubwa katika ulemavu wowote ule, kwa sababu kuna watu wana watoto hata mwenye shida ya ulemavu wa akili wanaita mtindio yule, anamficha ndani. Yani sio kitu cha kuficha, ni bora watu tu wakaweka wazi, wakadhihirisha wazi, yani watu ifike kipindi watambue. Hata kama kuna watu wananiona sasa hivi marafiki zangu huko chuoni ambao walikuwa hawajui, hata wakiniona nimerudi hivi chuo, au watu ambao wamezunguka kwenye jamii, wasipate ile taharuki kusema ah, hapana, yani wachukulie tu ni vitu vya kawaida, kwa sababu ni mipango ya Mungu, ila ndo kama hivyo yani. Lakini nikipewa nafasi nitasimama ili kutetea watu wa aina hii na watu wa aina nyingine yoyote, na kusaidia hata wale wamama ambao wanapata changamoto ya kupata watoto kama hawa.
Nakubali.
Maana unakuta kama mimi mama yangu kwa kweli ilimuumiza sana.
Na.
Yaani ananisimuliaga mwenyewe kwa kweli, vitu vingine yani ni vigumu hata kuongea. Ananiambia ni kipindi hicho nilikuwa nafikiria, kwa sababu kwanza ni kipindi ambacho alikuwa ametoka kumpoteza, yani kumpoteza, alikuwa ametoka kumuuguza mama yake, akaja akapata tena shida kama yangu mimi. Akawa anafikiria nitamwambia, nitakuwa namwambia nani? Aliwaza vitu vingi, huyu mtoto akikua atakuwa anakaa na nani? Kwa hiyo ni vitu kidogo yani vinaumiza.
Sio mchezo.
Mchezo, hongera sana kwa kuwa song, kwa hakika kwa song sana. Na mpambana na kukubali hali. Na naamini kwa hiyo wakati huu labda unapata chance baada ya hii interview na labda kiongozi mkubwa, waziri kwenye mwenye dhamana husika na pengine rais na watu wengine, kikubwa hasa ungetamani kuzungumza kitu kikubwa zaidi ni kwamba ungetamani labda hasa upate platform.
Yaani mimi kwa swala hilo la platform ni namba moja, wanisaidie yani nipate yani ni nafasi yani ya kutoa uelewa kuhusu hivi vitu.
Uwe na chombo maalum ambacho kitakufanya kitu na kituo kila wakati.
Yes, na serikali isimamie, iweke sheria kabisa kwamba yani pia hata kwa hapa hivi karibuni hii video imesambaa sambaa, lakini kuna wengine hawa, yani mtu unakuta haelewi tatizo langu, anachukua tu ile video anaiposti kwenye matangazo ya biashara. Yani ni kitu ambacho mimi sipendelei. Ni bora mtu ukanifuata mimi mwenyewe ukaniambia, kwa sababu kwanza swala la kwanza serikali na bunge ikishirikiana na bunge. Bunge ni chombo ambacho kinasimamia utungaji wa sheria na kupitishwa kwa miswada na kujadiliwa kwa miswada ambayo baadaye inaenda kusimamia katika swala zima la kutetea watu wa aina yangu na walemavu wa aina nyingine. Ningependa serikali itambue kwamba hawa watu wapo na wanahitaji kusaidiwa, wanahitaji kupewa support, kwa sababu swala la kumsimamia mtu kama mimi au mtu ambaye amezaliwa wa design kama yangu lakini tumepishana kidogo, inahitaji kwanza gharama ya kugharamia. Kuanzia mdogo vile vipimo, achekiwe mtoto, anakuwa ni yule mnakuwa mnamfanyia kama follow up, kumfuatilia kutoka hatua moja mpaka hatua nyingine, hatua moja mpaka hatua nyingine, kwa sababu mwingine anaweza akawa hivyo lakini kafikia kipindi akaonyesha dalili labda za kusaidika, asaidiwe.